Umeipokeaje taarifa kwanza ulivyosikia tu kwamba Mdigo Pep Guardiola mnene, jina hili kapewa na Sauti ya Radi Baraka Alison Mpenja kamuita Pep Guardiola mnene?
Kabisa kabisa. Na anadhihirisha kwa vitendo. Yeah, sio kwa maneno. Yeah. Wewe vuta picha tu ile kosi ile kainoa vile. Akipata timu kama Simba, ana balaa huyo, ana hatari huyo, ana hatari kaka. Binafsi yangu nimeipokea vizuri. Ya, japokuwa ilikuwa ni taarifa ambayo watu wengi walipokea kwenye ukakasi, lakini hamna namna, ilitupaswa tufanye hivyo na tumefanya hivyo. Binafsi yangu namtakia pia kila la heri Mdigo mwenzangu, Dingli kama Dingli, God bless kwake, awe na kazi nzuri na wadhihirishie Watanzania kwamba hata makocha wa Kitanzania wanaweza kufanya makubwa. Leo hii na jana kulikuwa na huo mtafaruku kwamba hana leseni, ni kumdhalilisha, kule ilikuwa ni kumtoa thamani. Lakini kwa sababu sisi viongozi wetu wanaongoza hii timu sio kwa ujanja ujanja, sio kwa njia za panya, sio kwa janja janja, wanaongoza hii klabu kwa weledi na uwazi mkubwa. Baada ya yale maneno kutokea, wala sisi hatujatumia nguvu kubwa, ni TFF tu aliweka gamba lao pale pa mwene macho atazame, kasome jina namba 6 pale uone leseni kabisa.
Umekariri mpaka namba.
Kaka, mimi sina shughuli ndogo. Ukienda kusoma jina la 6, makocha ambao wana leseni A ya CAF unamkuta pale Juma Mgunda mwenyewe ametulia pale. Lakini pia watu wakawa wanauliza inawezekana na hiyo leseni lakini CAF hawamtambui. Kaka, gamba lipo, certificate ipo, watu washaposti sana kila kitu. Unajua sisi hatufanyi kitu ili mradi tufanye, sisi tunafanya kitu, sisi ndo mabingwa wa kuwakata watu vidomodomo. Yaani wewe kama unajihisi kwamba Simba inafanya kitu kwa kubahatisha, hajabahatisha. Uongozi wa Simba sio kwamba unakurupuka. Unajua kwamba mpaka wamemfuata Juma Mgunda, ina maana wamejua kwamba anakidhi vigezo na masharti. So kesho Pape yuko pale kwenye bench, na kesho tunakwenda, anaitwa nani bwana?
Pape. Pep Guardiola. Au unajua Pape unachanganya Pape Sakho.
Pape Sakho naye anchanganya. Pape Sakho anchanganya.
Vipi? Uko vizuri?
Pape Sakho ana balaa.
Au nikutingishe?
Hatari. So binafsi yangu naamini kesho mchezo utakuwa mzuri. So kila mwana Simba ahakikishe kwamba tuna support timu. Mambo ni mengi sana na Simba inaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tutasikia mengi sana.
Una mambo mengi, mpaka za ndani za uchaguzi mkuu unazo. Una mambo mengi.
Vitu vidogo sana kabisa kabisa, za ndani kabisa.
Shabiki mwenye data. Una connection.
So za ndani ili mradi tupate hela na wadhamini kwenye vipindi, ile za ndani kabisa zenye uhakika kabisa. Kwa hiyo binafsi yangu mambo ni mengi sana. Mashabiki ndio watu. Kinaniumiza kitu ambacho mashabiki wa Simba wamekuwa na ufinyo wa subra, ufinyo wa kupambanua vitu. Leo hii juzi tumedraw na KMC, mambo yamekuwa mengi sana. Matola aondoke, sijui Barbara aondoke. Ukimfuata shabiki yoyote wa Simba ambaye alizungumza hayo maneno, mimi nakupa mtihani. Mwambie akupe pointi moja tu ya msingi. Kwa nini Matola aondoke Simba? Akikujibu kaka, niite mbwa, nipo nimekaa.
Upo Magomeni wewe.
Nipo Magomeni nimekaa. Yaani akikupa sababu ya msingi kwa nini Matola aondoke Simba, kaka nipigeni mawe. Akikupa sababu ya msingi kwa nini Barbara aondoke Simba, kaka nipigeni mawe. Ni mihemko. Unajua mashabiki wengi wana mihemko. Alafu sisi mashabiki wengine ambao tayari Mwenyezi Mungu ametupa vipawa vya kuzungumza na watu, lakini pia sio vipawa tu, tayari kuna watu ni wafuasi wetu, wanatusupport, wanatuangalia, wanatushabikia, lakini pia wanaamini kwenye maneno yetu. Mimi nikiwa na ghadhabu, nimeghadhabika, alwatani na kuheshimu, hata unifuate na miguu tufanye interview, wala siwezi kufanya, kwa sababu najua kwamba inawezekana nikafanya interview nikaongea wakati nimeghadhabika, nikaongea kitu ambacho inawezekana neno langu moja likaenda kuaffect 70% ya mashabiki wa Simba. Kuna mtu anataka neno la faraja tu, asikie kwamba Juma Mgunda ana leseni yeye atakuwepo kwenye benchi, alafu anatokea tu mpuuzi mmoja anaongea vitu ambavyo ni vitu ambavyo vinakwenda kuharibu ufahamu wa watu. Umenielewa? Ukiwa mwanamichezo, ukijua nini maana ya football, utaelewa kwamba matokeo ambayo tumeyapata juzi ni sehemu ya matokeo ya kimpira. Ila ukija kwenye engo nyingine, timu yetu juzi imecheza chini ya kiwango. That's simple and clear. Sasa ukisimama ukasema, hey, Matola hatumtaki. Matola huyo huyo ndo Matola ambaye timu imechukua ubingwa misimu minne mfululizo, alikuwepo na alikuwa kocha msaidizi, mbona hatujasikia? Matola huyo ndo aliachiwa timu na Pablo Franco. Timu bado mechi 4 za mwisho, Matola alishinda mechi zote. Sijamsikia shabiki yoyote wa Simba akasema Matola aondoke.
Umeelewa? Kwa hiyo isiwe timu ikishinda ni ya kwetu sisi wote, kwamba tunaweza tukakaa tukashabikia. Lakini timu ikifungwa ama ikipata matokeo mabovu ama ikitoa draw, basi hiyo timu tunamtafuta sasa nani wa kumwangushia jumba bovu. Okay, sasa hivi tunamwangushia Matola. No, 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 no. Mashabiki wa Simba is very professional bro. Lakini tunajiharibia wenyewe. Muhimili wa timu ni mashabiki. Watu wanasema ili mtu akutawale lazima akugombanishe. Alafu ana uwezo mkubwa wa kukutawala.
Historia unanikumbuka.
Kana wazee kaka. Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo watu wa kabisa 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 kabisa, historia inazungumza hivyo.
Creating conflict. Historia imesema mababu zetu walikuwa watawaliwa na wazungu walikuwa wagombanishwa.
Kwa hiyo ili watu kabisa vibaya kabisa lazima ugombanishwe. Yani mtu yoyote hata kwenye maisha ya ufanyakazi lazima mtu akuletee ugombanishi. Akikugombanisha ana uwezo mkubwa wa kukutawala. So mashabiki wa Simba, ifike mahali tubadilike.
Unaamini kwamba wanaoimba hatumtaki Matola wametengenezwa, sio wana Simba?
Wala siamini hivyo, sina imani hiyo. Naamini
Umesema mtu akitaka kutawala lazima kugombanishe kwamba kuna vitu vinaendelea.
exactly. No, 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 no. Maana yangu ni kwamba, maana yangu haikuwa huko. Maana yangu ilikuwa ni kwamba sio watu wanatugombanisha. No, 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 no. Sisi wenyewe kwa wenyewe tunajivuruga. Kwa hiyo inaweza ikatokea mtu mmoja akafanya jambo ambalo likaenda kuleta athari kubwa sana kwa watu. Kwa hiyo ifikie mahali mashabiki wa Simba tujue nini ambacho tunataka. Alafu tusiwe na mihemko, tupunguze mihemko. Mihemko ni mibaya sana. Yaani leo hii anemshtumu Barbara sio mtu mzuri, hana sababu ya msingi. Leo hii tungeshinda na KMC, tungempigia makofi Matola, tukamwambia tena kiunafiki kabisa, akaongezee tu elimu kidogo, Simba ni ya kwake. Umenielewa? Kwa hiyo isitafutwe sababu ya kuonekana kwamba Simba ikishinda ni Simba ya kwetu sote. Ikidraw basi tunatafutia nani wa kumwangushia huu mzigo. Tutoke kwenye hizo zama. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao nachukizwa vibaya mno na hii tabia ambayo inaendelea kwa mashabiki wenzetu wa Simba ambao labda wanafanya vitu wakiwa na mihemko. Punguzeni mihemko. Unapoidharau, kuudharau na kuutusi uongozi sasa hivi kwa sababu tu ya matokeo fulani, rudi nyuma ujiulize, Simba haikuwahi kupitia kipindi kigumu inapitia leo. Simba ilishawahi kuwa inapitisha bakuli huko nyuma. Umenielewa? Simba ya miaka 5 ya nyuma sio Simba sasa hivi. Umenielewa? So watu kabla hujafanya jambo fikiria. Sisi wengine sio kila mechi ni lazima tuzungumze. Mimi ni mara chache sana sasa hivi naongea uwanjani. Sio kama hatuna vya kuongea, ila kuna wakati kukaa kimya si ujinga. Kukaa kimya ni hekima, shehe. Wakubwa wanasema hivyo. Kaa kimya. Yaani why unalazimisha uongee uonekane na ujulikane kwamba wewe ni hodari. Waswahili wanasema kadri ambavyo unaendelea kuonyesha umahiri wako ndivyo upumbavu wako unaendelea kudhihiri. Stay, kaa njia kuu, kubali kwamba Simba iko hapa inaongozwa hivi na hivi, kilichotokea ni matokeo ya mchezo, full stop. Basi rudi nyumbani ukalale.
Kadri unavyozidi kuonesha umahiri wako.
Ndio upumbavu wako unaendelea kudhihiri kaka. Yaani wewe unajipambanua uonekane wewe the giant nini? Sasa Simba, yani wewe ndio una uchungu na Simba. Bro, una uchungu na Simba kuliko viongozi walikuwa madarakani. Wanalipa wachezaji mishahara, wanafanya kila kitu. Wewe ndio unaonekana sasa wewe ndio Simba iko kwenye mgongo wako. Yaani wewe sasa ndio unajipambanua. Wakati unaendelea kujipambanua ili uwadhihirishie watu kwamba unaumia, ndio pale upumbavu wako unaendelea kudhihiri. Kwa hiyo cha msingi ifikie mahali si kila kwenye neno lazima utie neno. Kila kwenye neno jingine kaa kimya, wacha wengine wazungumze. Sisi wengine Mwenyezi Mungu at least katubariki kidogo, mashallah. Tukiona tumeghadhibika, tuna ghadhabu, hatufurahishwi na kiwango cha timu, tunakaa kimya.
Okay.
Kwa sababu mimi nitaongea, alafu nitaongea, nitapitiliza, nikipitiliza tayari nitakuwa, alafu interview zinaishi kaka. Leo hii Matola yule labda akiwachiwa ile timu kwa mfano tu, alafu kwa mfano akachukua kombe, si ndio? Watu watatumia ile ile clip yako kukupiga nayo. Ndio kinachomkuta kaka yangu sasa hivi Haji. Ile ile clip ambayo imezungumza Simba mbovu ikaja kutoa ubingwa, inakuathiri, inakupiga. Kaka, ubaya unalipwa kwa ubaya. Alafu sasa hivi malipo hapa hapa duniani mbona hayachelewi? Faster tu kama Tigo Pesa. Ana hala hachelewi, dakika 0 kaka.
Chap.
Unalipwa fresh tu, umeona? Kwa hiyo mimi binafsi yangu sipendezwi na hicho ambacho kinaendelea kwa baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wao wanahisi ni wajuaji, wanahisi wakiongea hivyo inasaidia timu. Hamuisaidii timu. Mnaipa timu pressure. Mnaanza kuwalaumu wachezaji. Alichokifanya Israeli Mwenda juzi Ni matokeo ya kimpira. Ule ndio mpira. Umenielewa? One mistake one goal. Mistake imefanyika, umeadhibiwa, ni mpira. Kubali ukatae, ndio mpira ulivyo. Israel Mwenda sio mtu wa kwanza kuharibu. Mwamnyeto hajawahi kutoa boko. Sikalitoa boko mpaka kujifunga kashe. Nani yule anaitwa yule Mpemba yule, anaitwa nani? Sasa acheza wapi?
Ninja.
Sijui Geita Gold ile tulipiga tatu, sijui timu gani ile? Anaitwa nani? Makame.
Abdulaziz Makame.
Abdulaziz Makame hajawahi kutoa boko.
Abdul Abdulaziz.
Huyo huyo ndugu yako kabisa, Mpemba mwenzio hajawahi kutoa boko.
Abdulaziz.
Sikashai kutoa boko. Lakini ukimwangalia sasa mbona anacheza vizuri? Ndio mpira huo kaka. Yaani mpira upo hivyo. Hiyo ndio nature ya mpira. Mpira unaweza kukufurahisha sana, lakini mpira pia unaweza kukuumiza kweli kweli. Mpira una furaha na mpira una matokeo ya kikatili na mpira unauma kaka, asikwambie mtu. Kwa hiyo kama una maumivu ambayo unayahisi, kaa pembeni. Tembea na diklopa zako. Ukiona unaumia sana kunywa, endelea na shughuli nyingine. Maisha mengine lazima yaendelee, lakini msiongee vitu ambavyo vinakwenda kuleta sintofahamu kwenye timu, sintofahamu kwa wachezaji, sintofahamu kwa mashabiki wengine. Tunaomba hilo hayo maswala yaishe.
Tumalize K.
Tumemaliza kaka.
Kesho tumemaliza. K, kesho mnacheza lakini.
Sisi tunacheza kesho. Tunacheza na tunamuomba Mwenyezi Mungu atusimamie basi tuweze kupata ushindi. Na naamini chini ya Juma Mgunda basi kabisa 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 kesho shughuli itakuwa kubwa.
Pep Guardiola mnene. Mzee wa soka safi.
Wale tunaocheza nao waitwaje wale?
Wale Nyasa Big Bullets. Big Bullets, risasi kubwa.
Nitawaita Nyasa. Wanyasa. Wanyasa, mimi nitaita Nyasa. Nyasa, wale Nyasa. Basi kesho maji wataita mma. Yaani maji naamini kabisa wana lugha yao ya kuita maji. Ila kesho atatamka Kiswahili maji.
Sema mma.
Yaani kesho atatamka Kiswahili. Kwa hiyo sina mashaka kesho. God bless. Kila kitu kitakuwa sawa. Na kesho hakutamsikia kama tutashinda.
Nikushukuru K.
Wala huwezi kumsikia mshabiki wote wa Simba Matola aondoke. Akilitamka hilo nipige mawe mpaka nife.
Nikushukuru ambaye umenitazama kuanzia mwanzo mpaka hapa napotamatisha.
Inanichosha.
Anaitwa Latan Abdulaziz. Alikuwa anazungumza na Kay Mziwanda. Vipi?
Yeah.
Njoo kwanza. Njoo nikwambie. Anaitwa Kay Mziwanda, makuzi mengi kweli kweli. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Ninao habari nzuri kwako kutoka kwa Josen Traders. Wanakuambia ukihitaji kujenga nyumba, vifaa vinauzwa kwa bei rahisi sana. Sasa hivi wanakupa jeuri ya wewe kugombana na mama mwenye nyumba, mwambie nipe miezi mitatu tunaenda kununua vifaa vyangu vya ujenzi, najenga nyumba yangu, mbao, rangi, nondo na vitu kadha wa kadha vinapatikana Josen Traders. Lakini pia tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Tuna udhamini mzuri kutoka NMB Marathon tarehe 24 Septemba hii. Kushiriki NMB Marathon, ingia Instagram NMB Tanzania, bonyeza link kwenye bio pale, utajiunga na NMB Marathon, kisha utasaidia wamama wanaosumbuliwa na matatizo ya fistula katika hospitali ya CCBRT. Endelea pia kutangaza matangazo yako ya biashara na Mpenja TV. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyo.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow!